Basi tuambie ya kwamba wadau, niko kwa hii nyumba. Hii nyumba first of all is too expensive, najua sita afford. After about 4-5 months I'll be looking for another house. That's number one. Sema hivyo. Alafu useme wadau, niko kwa hii nyumba, hata kiti ya kuweka kwa hii nyumba sina. Nimepata kasofa bed ingine hapa nimeiweka. Wadau, nalala kwa floor Europe, nalala kwa floor Europe. Nimeweka mattress kwa floor. Kuja utuambie the reality of your life, tukusympathizie, lakini you don't use your pathetic reality to come and attack innocent people doing their own shit on TikTok. Huh? It is very very clear kwamba maisha yako ni mbaya, so unajaribu ile the same bravado yenye nilisema bravado. Unaona watu wanajipump, wanapump hiyo ego yao, and then they switch on the camera and then they're actors. They are not the real people. Sasa ni ma-actors, wana act, wacha ni act, ni act gangari, niki act gangari basi nitapata viewers. Ha? Watasema nalo nalo, kwa sababu niko na bunch of zuzus following me around. Wa mazuzu wangu watakuja sema nalo nalo, kanyaga, maliza, content yako. Alafu oh, sijui sisi hapa kama una dryer hiyo si content. Ha? Hapa pia tuna dry tukitumia tennis ball. What the heck? What the heck? And you think that actually makes sense? Ati watu wanasimama hapo, ati watu wanakuwatch wanacheka. Tena unampata au mazuzu wako wanacheka kwa comments. Wanacheka, wanafurahia. God, what a bunch of idiots. Now that at least, now that I have time, I'm in the village. I'm not in central London. Yani, I'm watching all these things and I'm feeling like throwing up. I literally feel like throwing up, looking at all these idiots. Very, very unfortunate, Diana. And you look at them and think, oh my God, don't you realize that this woman is attacking you? She is saying, yeye anaishi Europe, kwa hivyo huwezi compete na yeye. Utapata maisha yako hiyo Kenya is actually better than hiyo maisha yake Europe. Huyu ni mtu mwenye anaweza kuwa homeless again anytime. Once you become homeless once, your chances of getting homeless again are very, very high. Those are statistics. They are there. That woman will be homeless again. Keep your eye on this screen. Naambia ukweli. Atakuwa homeless tena na tena na tena. That is statistics in Europe. The minute umekuwa homeless once, you'll be homeless again and again. Rent itakushinda kulipa, kidogo kidogo utapewa notice, kidogo kidogo tutakuwa tunakuchangia, kidogo kidogo hakuna mtu anakupa rent, na ndio hiyo utakuwa unatoka. Sasa mi niwe na wivu na mtu homeless, wacha nikumute. Ah, mute, wa muting ni? Ya wa muting ni wajinga sana. Okay? Now the real flex. Hiyo yenyu ya sijui ninaishi Europe na niko na dryer sio flex. I want to tell you TikTokers the real flex. The real flex is being able to live, yeah, without looking at the calendar, another 30 days coming along. Another 30 days nitakuwa naitishwa €1,200. Nitaitoa wapi? That is a flex. Mnaelewa? The real flex is working for your own cash, having your own bread. Hata kama unachangisha, unachangisha kusaidia wanyonge wengine, sio kujisaidia ya kwamba oh, watu wanakuchangia do unataka kununua hii. That is not a flex. Flex ni kujimudu, being able to stand on your own two feet financially as a person. And I'm talking about the food going in your stomach, the roof over your head. Where unakuja hapa TikTok where people are really movers and shakers. Watu wanafanya vitu kubwa kubwa. Hii TikTok, if I tell you the kind of things people do, women especially, hautaamini. Wewe na hiyo maisha yako duni. And then if you realize someone has something yenye hauna, you belittle that thing. Oh, gari, oh, ati president hapa Europe, prime minister anatembea kwa baiskeli wapi? Which prime minister anatembea na baiskeli? Wewe. You don't use Luxembourg as an example of the entire Europe. That is a lie.
Enda udanganye watu huko. Luxembourg is a country without people. It's just full of cows. I've been to Luxembourg. That is the only place penye unaweza pata prime minister anatembea na baiskeli. Germany upate prime minister mgani anatembea na baiskeli? Wewe, endeni mdanganye wajinga huko. Hizo uongo zenyu. Endeni kwenda kabisa. Hala? Once our prime minister, yeah, it's a country full of cows. Once our prime minister, yeah, it's a country full of cows. I've driven across, I was driving to Germany once from England. I drove from England all the way to Germany, 12 hours, across Belgium, France, Belgium, Luxembourg, and then I entered Germany. And then I drove another 5 hours across Germany. So listen, Luxembourg is a country full of cows. Hakuna hata watu. You'll be driving across Luxembourg and you see cows, black and white, black and white, black. Hakuna hata mtu. Sasa country kama hiyo, si prime minister enda tu na baiskeli. Alafu na you use that as an example to bring to TikTok. My dear, fix your shit. Okay, maisha yako ni duni, focus na hiyo maisha yako duni, wachana na watu wenye the real flexers. Watu wametumia TikTok vizuri. Wewe ulipewa chance, and I'm talking to this woman in Germany, this homeless woman in Germany, this mchawi in Germany. Wewe watu uwe wa kuchinja kondoo. Wewe watu wenyu watu wa TikTok walikupa chance. You could have done something with that chance, but you never did. Alafu here you come belittling people who have made use of TikTok. That girl you're belittling has made good use of TikTok. Perfect use of TikTok. She's done well for herself. Hello? Sasa watu wafanye content bila kuattack watu wengine. Nyako, the TikTok where you used to attack everyone on a daily basis, that TikTok is no longer there. I'm telling you again, Nyako. That TikTok penye ulikwanga una select mtu in the crowd, alafu unamuattack, hiyo TikTok no longer exists. Okay, unakuja hii TikTok, unafanya content yako, unaenda zako. We don't care what the content is. Because if anything, we are not interested. Personally, I'm not interested in anything you have to show. You know? Because when you became homeless, I realized that you are a bunch of, oh my God, my God, how did I even think you are someone important? Kuna vitu tu ulifanya zenye zilishusha my respect for you. Haitawahi rudi. Haitawahi rudi. Okay? So wewe kaa tu live yako, fanya vitu zako, achana na kina Rachel. Rachel, those are children. Leave children alone. Children are doing their stuff. Rachel has done well. Imagine in Nairobi, anaenda anaweka nguo zake kwa washing machine. You know? And she's in Kenya. Na hiyo vumbi yote. Unasemanga Kenya kuna vumbi. Yes, na hiyo vumbi yote anaenda anaweka nguo yake kwa mashine. Those are people doing well. Don't attack people doing well because I know you, nakujua. Ukianza kuattack watu, utattack huyu, unaattack huyu, unaattack huyu, unaattack huyu, you'll never stop. I know you. Sasa wacha nikuambie mapema. Hakuna kuattack watu hii TikTok. Okay? Hakuna kuattack watu hii TikTok without cause. Focus na maisha yako. Nobody cares about your stupid life. Hala? Ati robot makachietha. Ati wacha nilete remote. Mwanamke anakaa mwendazimu kwa nyumba. Umeingia tu hiyo nyumba saa hizi, relax. Hata mlikuwa mnadhani nikiwa kwa shelter sitarudi. No, utarudi kwa hiyo shelter if you're not careful. Acha kierere, relax. Ha? Wacha kuattack watu. Ha? Kierere. Utarudi tu hiyo shelter. Omera. Anyway, guys, that is enough. I have addressed the said woman. Nimemaliza. And Mazuzu, acheni upuzi na ujinga. When that woman is doing wrong, tell her she's doing wrong. She has no business attacking people. Okay, she can focus on her own content. Awapikie. Kama kuna jikoni, basi aende restaurant aonyeshe food, kwa sababu hiyo ndio content yenyu. Si content yenyu ni kupika. Hala? Haya guys, tunaenda kufanya kazi. Tuko shule guys. Oh, let me remove the glove. Leo we are doing the Kuna boxes mbili wadau. Nani ako guest? Hebu nilete huyu Mafla. Ah? Hello Mafla. Hebu acha ni increase volume, siwezi sikia Mafla. Hello? Mafla. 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 Hayuko. Mafla. Huyu hayuko. But anyway guys, that is all. I'm not saying anymore. Mr. Koech. Oh, ni kama juu yako juu. So I'm not saying anymore. I want to focus on my own people, my own community. Sawa. Okay, guys. So what we are doing today, we are at the school. It is raining all day. It's going to rain all day today. I've brought my nimeleta drill. What we're going to do, tunaenda kuweka some signboards kwa wall as I update you guys on what's going on. Okay? Naenda ku-update, naenda kuonyesha a few things. Ah, nani? In ready?
Yeah.
Oh, to gino itero kanye?
Be konyo go fundi.
Okay, sawa. To dongata ni konya?
Sawa, dong asetieko atieka.
Okay, sawa. Aya. Niko hapa. Mr. Koech, we ni nani? Ati MC Koech, we ni nani yenye unasema niko hapa? Mi sikujui. Hii ni me and my people, my amazing people. Nataka niongeleshe sasa, niache ku address watu. Aya. So, kel the whatever the screws. Ekege, screw ka.
Screw.
Eh. Aya, guys, let's go. Hi, Carol. Hi, hi, hi. Okay, I have to take it off again because there's no gloves ni kubwa kubwa. Aya, screw. Guys, so I want to show you what's going on in the school. That is why I'm here. Okay? I want to show you what's going on in the school. Okay, so first of all, and then alafu ndio tutabonga. First of all, we were doing the steps. Steps tulianza juzi. As you guys can see, I hope you can see the steps. Yeah. So that one is the first job happening in school right now. So steps zimeenda, zimebaki tu na plastering. They were to be plastered today, lakini mvua imenyesha sana mpaka hata watu hawakuja job. Ni mimi tu nimekuja. Haya. Haya. Tukaw maboyo ka mondo wachak gine, wachak keto gi e wall. Aha, Maboyo go kelane.
Maboyo gin mage?
Aya, apart from that, we have fundis wanaweka glasses, as you guys can see. So they are putting glasses on the windows. Now there's something we want to do now. Na ni kazi ya hii mashine. That is what I want to do. Now we have these boards zenye tunataka tuweke kwa walls. Sasa hii ni kubwa. Hii maybe tupeleke kwa ile class ingine. Class maduong' madiere cha. Eh, emwatere ma. Sawa, koro wadhi. Nikech onge kuma mano nya chope donje ka. Ok nya bedo. Haya wadhi. Windows are too wide. Haya, guys, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go. And then ikete gi kor koma blue no. Koni ema bedo oko.
Koni ema bedo oko.
Koni ema bedo oko. Haya, wadhi. Haya, we're going to put that on the wall. We have a few of them. Tunaenda kuweka kwa wall. Okay. Zingine ziko kwa classrooms. Umeziona? Yeah. Okay. Sasa hii unaweka hapa. Unaweza enda hapa. Ama uweke hapo nyuma. Yeah, maybe uweke hapo nyuma. Yeah. Tuweke hapo nyuma. Sasa I don't know. Aha. Oh, hizo ni glasses za mafundi. Okay. Haya, hapa ndo nikete toke ka. Eh. Don't kaka inyalo ginene, inyalo screw any one.
Yeah.
Okay. Haya, gol sounds go eko.
Ah, okay,
Yeah. Haya. Koro mano bodhi kanyo. Haya. All right. So utatoa hizo. Guys, we are trying to make sure the school looks tidy. So unakuweka hizi nini hivi tu kwa wall. It does not look good. Gol mago. Wall wargi okay a wall. Does not look good at all. So we are trying to make sure we Make the classrooms look very, very neat without a problem. Yeah. Okay, so as we do this, tafadhali, Nyarkoyir, how are you doing? How are you doing? Diana, how are you doing? Tumerudi sasa kwetu, tumesha address issue.
I'm good, Prosecutor. Mambo na tumekumiss.
Aki nimewamiss, mimi ndio nimewamiss ile. Mimi ndio nimewamiss.
Uko poa lakini.
Ai sana. Na niko poa.
Ah, okay, that's good. That's good.
Yeah. I think ni maa kete anena koni. Onyaromoka. This side is better. So that hapa we can paint some things, isn't it? Yeah. So remove those ones and let's see. I think it's better this side. Yeah. And then someone has just told me paint whatever on the walls. And then I remembered, yes, we need to paint something. So guys, all the glass is gone in. Hizi hazikuwa zimeenda ndani. Tangu watoto wafunge, we've been so, so busy. Unaona? Glass imeenda ndani, glass imeenda ndani yote. Glass imeenda ndani. So it looks good. Shule inakaa poa. So the only thing we are going to do, guys, ni painting. Yeah, ABC. Yes, Jan. I will try and get that done. Yeah. Painting ndio tunangoja. In fact, I may travel to Nairobi in the next few days. Niende nilete rangi. Yeah, I'll go get rangi from Nairobi in the next few days. Otherwise, so far, so good. I wanted to give an update on that lady mwenye alikuwa hapa. Jina yake ilikuwa nani? Hiyo update lazima nipeane kwa sababu hatujawaambia what happened with that girl. Yes, jina yake ni Grace. Yeah, jina yake ni Grace. Yeah, thank you so much, Diana. So I wanted to give update on Grace. Guys, as you guys know, Grace alikuwa hosted na one of our members here on the platform, one of our moms. Alafu kawaipim ane, kawaipim. And then we were going to raise money for Grace. Hatukuwa na shida kumchangia do. And then something, oh dear, I see you, darling. Welcome. Something happened. Something happened. Peter Kioi alikuja kwa platform. Now, Peter Kioi venye alikuja, alishuku maneno mengi sana juu ya history ya Grace. Okay? So Peter alianza kushuku hiyo story, akaanza kuuliza maswali, you know? So when Peter started asking questions, mimi, in fact mimi hata sikujua niseme nini because already I had already decided tunasaidia Grace. Sisi wote tulikuwa tumedecide tunamsaidia. If you guys remember, that day, in fact that day she told us story. Aki, I was so mad. Yani, yes, yeah, hapo, hapo, aha. Hivyo hivyo tu, lakini isiwe juu. Hiyo level ni sawa. Level no ber. Kik obed malo molo kanyo, sawa? Aya, koro inyalo keto achiel. Okay, guys, let's try and do this. Aya, so, okay, yeah. Wacha nijaribu kudrill moja.
Yeah.
Okay. Sasa weka juu kidogo, weka juu kidogo.
Niweke hii kidogo.
Yeah. Guys, let me just flip the camera ili muone what I'm doing. Okay. So we are trying to drill this on into the wall. So, one minute, one minute. Aya, bado haiko aligned. Align it well. Weka level moja kiasi. Bado.
Hapo.
Weka juu kidogo. Songesha juu kidogo. Mo, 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 mo. Okay. Sawa. Okay. Aya, so kenye unaweza fanya, unaweza shika hivyo, niweke tu one nut. Nitaweka tu one nut. Nijaribu kuiscrew. Haya. Akuja ushike kidogo, hata huwezi shika. One kendo wadoge. Haya, kama kakanyo. Guys, let me try and do one. This is reverse. Forward. Okay. Right, I'll try and do that. But the last time I tried using this machine, iliniangusha. Imeingia?
Yeah.
Aya, so ebu level this side, let us screw ingine. Uko nayo? Uko nazo? Okay. Ziko wapi? Oh, hizi.
Yeah.
Okay.
Hiyo hiyo hiyo.
Hii?
Yeah.
Okay.
Haya, so guys, we are doing it. Imetoka. Owuok kende. Hello? He he he, wacha mane kendo. Maisa neno bed ni waketo gi mang'eny dichiel. Aya, shika tu hivyo, usitoe. Usitoe, shika tu hivyo. Let me put another one. One minute, guys. Tap, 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 guys. Nitawapatia update ya Grace. Wacheni tu nifanye hii. I'll give you guys the update. Okay. So now, niweke hii hapa. Aya, one minute. Let me check if it's leveled. Ngoja kidogo. Aha. Move hii side juu kidogo, hii side ingine.
Design.
This side. Kidogo tu kabisa. Yeah, that's it. Aya, wacha hapo. Wacha hapo niangalie. Okay, sawa, sawa, sawa. Okay. Aya. Weka hapo. Aya. Then I'll put this one as well. Aya. Iko sawa. Ankush, hata wewe unajua hizi kazi. Koma. Koma wewe. Let me flip the camera, guys. Ankush is also helping me. Oh. Ankush is doing so well, by the way, guys. I don't know whether you guys know. She's currently one of the top bloggers hapa kwa TikTok. Aki hawa, aki inatokana. Wall inatoka. Unaona? Imetoa wall. Guy, how can we do it without it damaging the wall?
Aweka tu kitu ya chini.
Huh? Hebu nijaribu ingine. Okay. Nimemwona Titoke pia ameingia. Titoke sasa. Titoke, mabloggers wanaingia wadau. Bloggers. Yeah, hiyo imeingia poa. Yeah, hizo zimeingia poa. Haya. Okay. And then we need that side. So guys, we are putting display boards. I've got hizi display boards zangu zilikuwa mob. Kwani zingine zimeenda wapi? Jamani. I brought enough for all the classrooms. Aya. Oh, Titoke. Our favorite chipmunk. Aya, ngoja kidogo. Ah, hii sasa imeenda nini? Wanena. Wagole. Wagole. Oh, ume nini? Okay, sawa. Aya. Ero. Aya. Koro kacha cha med screw. Ket achiel malo kacha. Onge? Sawa. Aya. Aya, guys, that is a display board and it looks aligned, properly aligned. Aha. Aya. Weka hiyo hiyo ndio kuna shida. Ketmaka.
Ya huku.
Huko pia ametoka? Weka hiyo hapo. Okay. Okay. Then I will just hapo sasa. I think iko sawa. Guys, what do you think? 10 out of 10, I think. 10 out of 10.
Iko smart sana sana.
Asante, asante dear. So now we can make the displays giricho ogin maber. Maybe wabwalose gi chien kanyo mondi eka wachak wagure. Sawa. En sawa. Kanyo mwabo mede smiti toke kanyo. Kata wamede bao moro.
Pahali mbele simiti kando plasa na nini.
Ticket is smiti. But it looks very good, guys. Look at that. So there, I'm going to make sure the teachers put perfect displays. Perfect, perfect display. Aya, board machielo.
Ma.
Ah, mano whiteboard, mano whiteboard. Koro ma, wanyalo mna guro, wanyagure kamoro. In fact, wanyagure ka. Wateme gure ka. Bonya gure adier.
Okay.
Temane. Yeah, ma nyagure donge?
Yeah.
Ma nyagure. Koro kosegure, Guys, tunataka kuweka hii kwa wall pia. This one. This is a whiteboard. Wakete chien kacha? Okay. Sawa. Igure monde. Iketo gino monde. Sawa. Okay. Haya, Levis ananisaidia guys. Tosha. Imeenda kwa floor. Okay, sawa. Hii utaweka mara mingi. Sio four corners only, sawa? Otherwise haita work. Okay. Aluong fundi moro konyi. Lakini onge ng'anya konyi. None kara adong gi ng'ane. Aya, unaiweka hapa. Unaona hiyo level ya hiyo ya blue? Yeah? Ndio unaweka hapo hapa, nayo hapa. Levis ni kama nataka nimsaidie. Unataka nikusaidie? Na mimi nataka niende nikae chini niongee. Nifanye umbea. Yawa. Nifanye umbea za TikTok. Now we also tell people a few.
Lady J alikuwa
Imagine serious haikuwa.
Ah, lakini Lady J,
anasema hivi, nimelia guys, guys, nimelia, nimelia.
Lady J, mimi kenye nataka ufanye, tengeneza video uombe Kasongo msamaha.
Yes.
Juu hata mimi nilikuwa nasema kwa comment section guy, mimi yote na blame Kasongo. Ingekuwa ni maaskari wanatumika kwa uzuri vitu kama
Lakini si wadanganyi, unaona mtu ametembea tembea, anajua ni alijua tu ni uongo.
Unakumbuka Toto, unakumbuka
Alijua juu mimi nilisikia tu Tatu City nikajua direct ni uongo.
una ni uongo. Sasa
Unaweza ingiaje Tatu City ukitembea na mguu toke kama utembei aje?
Soko. Demu wa TikTok, ngoja dakika moja, ngoja dakika moja.
Yes, Lady J.
Unajua sasa mimi nikaanza kwa address Kasongo, namwambia venye uko mayu uko ng'ambo ya mama akizaa anabembelezwa kama mayai. Niliaddress Kasongo guys, niliaddress Kasongo.
Kasongo anajioneanga.
Nilimcharaza.
Guys, I'm bad. Guys, keep quiet, I'm bad.
Na unajua nini? Huyo mtoto juu nilirusha macho niliona anafanana na huyo jamaa wa lori mwenye walikuwa na yeye.
For your information, wanaishi na huyo jamaa wa lori.
Huyo jamaa wa lori nilirusha macho nikaona huyo mtoto anafanana na huyo jamaa wa lori.
Mambo ishafikia kwa
Na yeye Red Chat inakwamba nililia.
huyo ndio baba ya mtoto. Wacheni niwaambie, mambo imekuja mpaka kwa inbox. Mambo ishafika kwa inbox.
Mambo imefika kwa inbox. Ati na, nini mambo gani ya mimami?
Eh?
Hebu sema.
Huyo mwenye ako kwa hiyo ule mwenye Peter Kioi alileta hapa, huyo mtu ndio baba ya mtoto na wanaishi pamoja na wako na nyumba, although
Yeah.
Na anaendeshanga lori.
si nzuri, but wanaishi. Ni dereva wa lori.
Na alikuwa amewekewa hoteli akishika mimba akashindwa.
I knew it. I knew it. I knew it. Umeona? So Maggie, Margaret, I'm going to update you about your money. Venye ulisema tu pesa nisitoe, I moved it direct to the CBO account.
Even the rest, hata zenye zilikuwa za juu hizo kidogo, Lady J, wekea watoto.
Direct. Ilibaki za juu, ilibaki 7,000. Nani atani address?
Hivi imeenda tu, I like it.
Nani atani address?
Akikuwa yes, unajua hii TikTok inakuwa kama banters, yeah?
Nani Mary Pretty? Mary Pretty anani address na muaddress anani address na muaddress and then we are still buddies.
If and yes, so you've got something to kunini akisema wewe Lady J alileta ile story na nini.
That is the way we do it. It's never that big of a deal. Saizi wacha ni muaddress, akiamuka atani address alafu.